Shwa! Siku zote uchawi ni hazina, na hazina ya uchawi huwa tunapewa katika njia ya kulisi, na wachache tu ndio huwa wanaitafuta wao wenyewe. Sasa faida ya uchawi ni kuona watu wanateseka, ni kuona watu wanakufa, ni kuona watu wanapata magonjwa, wewe unawatibia. Wewe umeingia kwenye 18 za mtu mzima. Sikiliza, mimi ni mtu wa kazi, ukinipa kazi nafanya kazi. Potea.
Nakuita mara tatu wewe bi mchawi, nakwambia hivi, toka hapa nje. Wewe unajifanya wewe ndo unaweza sana, au sio? Yaani haiwezekani kabisa mimi nagombana na familia yangu kwa sababu yako wewe. Toka humo ndani, nakupa dakika 2 tu nikute hapa nje tuoneshane makarama. Yaani haiwezekani kabisa mimi nagombana na mke wangu mimi eti naomba mimi namla mtoto wangu nyama. Kumbe wewe hapo ndo umemla mtoto wangu nyama. Sasa leo nataka nikuonyeshe kabisa kama mimi mwamba, tuonyeshane umwamba. Njoo hapa. Njoo hapa. Sasa wewe tunajifanya usikii, umerelax humo ndani, au sio? Sasa mimi nasema hivi. Yaani leo ni leo, asemaye kesho huo muongo na asomana abebejiwe huko akafie mbele. Sasa mimi nasema hivi, wewe si hutaki kutoka wewe. Wewe si unajifanya umelala hutaki kutoka. Nimekuita mara tatu kwa usalama wako utoke, umeshindwa. Sasa mimi napiga moto kuanzia nyumba yako wewe mwenyewe na uchawi wako, alafu nifanye chochote kama serikali yangu mwenyewe. Babake, sasa leo utanijua mimi nani. Kwa kwanza. Sasa tuone sasa mimi na wewe nani bora. Shabashia Fankuro Madonna. Chenyewe kinapenya hadi kwenye mishipa, yaani wazungu au dawa ya mishipa. Sasa inasema hivi. Kumbe wewe unajiongeza mtu wa kubadilika badilika kama kinyonga. Kwa hiyo nafikiri kwamba mimi ukibadilika mimi nakuogopa. Sasa na hivyo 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 na hivi rasta vyako leo so umekuja na staili mpya. Mimi uniwezi. Yaani leo uniwezi, hakuna shetani kwa mkuki. Sasa wewe si mchawi sana. Sasa sikia. Sasa nakwambia hivi. Ngoja sasa nikuonyeshe action. Nakuonyesha action hapa. Haya, jaribu sasa. Jaribu huu kama wewe unaweza. Njoo, njoo. Njoo. Yaani mimi siogopi dudu wala mende. Mwenyewe nakumind alafu nakuweza vile vile. Wewe unaniambia nini mimi mtoto wa mjini kama mimi? Faya kweli hivi virasta rasta vyako hivi mimi nakutafuna na virasta vyako hivi. Eti leo kimejibadilisha. Kinajifanya ila chungu. Usifanyie kitu kibaya bwana. Mimi bibi una roho mbaya, niwachana na roho mbaya. Bibi acha hizo, mimi kwa nakutania tu. Ila wewe bibi mchawi, utakuichoma na moto, una roho mbaya. Una hata huru.
Sasa utaamua wewe. Ni kuwasha au ujikenge?
Au mimi nataka kufa hapa. Thubutu wewe.
Mshamba wewe. Yaani wewe ulikuwa unataka kukanyaga mtungu wa kibwengo. Wewe ulikuwa unaingia kwenye 18.
Nimekuchola tu.
Shikamoo shangazi.
Hivi wewe mtoto, nikufanyeje labda? Kwa sababu mimi hapa kwangu nilikuleta kwa amani, lakini wewe unataka kunitafutia mabalaa ambayo hata siyaelewi unayatoa wapi. Ha? Hivi wewe kuchokonoa watu wazito wale wakubwa, wewe ndio unaona ndio faraja yako, ndio amani yako, ndio kila kitu kwako, si ndio? Unataka mimi uniue mimi na kiumbe changu? Kwani siishi kwa amani wakati nyumba ni ya kwangu? Fei, hebu elewa basi mimi ni mama yako. Napitia maumivu gani? Eh? Huoni ninavyoteseka, ninavyohangaika. Hivi wewe Fei utakuja kueleweka lini wewe ukawa mtu kabisa kwamba vuka? Kwa nini unazidi kunichanganya? Eh? Fei, sasa mimi nimechoka kuongea kwa maneno. Nataka niende kwa vitendo. Maana wewe mtoto hunielewi. Nisubiri dakika hiyo. Dakika moja tu. Nakuja. Kama nilivyokuambia. Nimechoka kuongea kwa maneno. Sasa naongea kwa vitendo. Alafu wewe mtoto, unayoyafanya babako anayajua kweli? Mbona unataka kunitesa roho yangu wewe? Unataka kunihangaisha mimi? Nionekana hapa mtaani mimi nimefuga mtoto mchawi. Si ndio? Nimekuzuia mara ngapi kufuata mambo ya babako? Nimechoka. Sasa utajua wewe jioni utaenda wapi.
Leo ni siku ya furaha kurudi. Leo ni siku kama ya happy birthday kwa Mkuria, Mkuria boy, Mkuria OG. Sasa Jasmine, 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 nimekuita mara tatu nyoka. Sasa leo fanya ujiandae, nikisharudisha tu mazingira yangu na kufuata na kukuleta moja kwa moja ndani. Siku ile umekuja hapo ukanitishia kunipa hako ka mbuguso. Sasa leo nakafata mwenyewe kwako. Ngoja nifanye kitu hapa. Nifanye ka namna ka kumleta yule kijana ambaye nilimtoa Mara kule, nikamleta humu ndani, ana miaka miwili afanyi kazi yoyote. Sasa leo nakuchimbua huko ili nichukue mzigo wako. Nataka niroge mchana kweupe ili watu niwaonyeshe teknolojia. Yaani uchawi ni kama sayansi. Utakapo ukanyaga wenyewe utakuamkia tu.
Kinyago ni changu alafu nataka kunitisha nyoko, eh? Yaani mimi nimekuchonga mwenyewe alafu nitishe. Kawatisha wananchi huko. Haya, kawatisha. Sasa leo sina mambo mengi ya kuzungumza, nataka tu nirudishie hiyo mizigo iliyopo hapo ni ikae kwangu, alafu niende nikatembeze fimbo. Eh? Watu wanataka kunizoea, si ndio? Eh? Sasa leo nafanya vitu vya ajabu. Wali marage, wali ndondo, wali marage, wali ndondo. Anyanyanyanya, anya nyinyi. Sasa leo naomba tuzungumze kikubwa. Huu mzigo ulionao mimi huku sina. Alafu we kama unavyojua we ni domozege tu humo ndani, unakula tu maugali, unakula unga mpaka sura yako ishakuwa na unga. Kama Juma Kijicho si nani yule Hamadi Madevu. Sasa leo nataka nichukue mzigo huo. Chukui chukui. Mama. Mbona naumia wewe eh? Mbona kama kuna kamchezo wananichezea? Yaani unataka kuniambia hauna hebu? Sasa mbona mzigo unao alafu hautaki kuja kwangu? Hmm? Au mnataka tu mwe mnaniona mimi hivi hivi sina kizazi, sina watoto? Hebu kuna kitu hakipo sawa, twende ndani tukazungumze. Unataka kucheza na akili ya T3, Tindo wanamani. Yaani titi, tako na tumbo. Unataka nikose mambo hayo ndugu yangu? Hebu twende kwanza ndani hapo tukamalize hili swala.
Wewe umesahau nini hapo?
Cha kwanza samahani. Najua mara nyingi sana nimekuwa ni msumbufu kwako. Ila leo sijaja kwa ugomvi na wala sihitaji tupigizane kelele tena. Naomba unisikilize japo kidogo tu.
Hivi Mariamu, unataka kuniambia kwamba kichwa chako bado hakijajaliwa uelewa, si ndio? Hujui nini namaanisha? Au hukusikia nini nilichozungumza, si ndio? Hebu naomba unisikilize. Hii siku ya leo naomba iwe mwisho na iwe mwanzo kwako mimi kuiona hiyo sura yako. Vinginevyo Mariamu, utakuja kuniona mimi mbaya. Sitakuwa na muda tena kukusikiliza.
Ndago, kwa sasa mimi sijaja kulilia mahusiano. Nimekuja na kitu kingine kabisa. Kwa sababu najua unipendi, unitaki na wala unifikirii. Kwa sababu umeshaanzisha mahusiano mengine. Ila kuna kitu kimoja. Vipi kuhusu mimba yako?
Wewe una akili sawa sawa wewe? Eh? Ni mwanafalsafa, si ndio? Wewe aliyekwambia kwamba mimi nina kizazi ni nani? Aliyekwambia mimi nina shida ya watoto ni nani? Mariamu, hiyo kauli isije ikajirudia kwangu mimi wala kwa mtu yeyote yule ukamwambia kwamba wewe umebeba kiumbe changu. Nitakuja kukuumiza. Na naomba utoke. Toka Mariamu.
Ehe, shemu niambie.
Shemeji, kiukweli ndoa yangu inawaka moto. Nyumbani kwangu sasa hivi hakuna amani hata ya kutafuta na tochi. Mume wangu amebadilika. Yaani ninavyokuambia amebadilika, kadika uliokuwa unamjua tofauti na sasa hivi. Yeye na pombe, pombe na yeye. Shemeji, naomba ukae na mume wangu uongee naye. Ni kweli naelewa nilikosea, najua nilimkosea sana. Lakini sikukusudia kuyafanya yote yale. Niliyafanya kwa uchungu tu kama mama. Shemeji yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba niokoe kwenye hili janga. Na imani wewe ukiongea naye anaweza akakuelewa walau hata kidogo.
Ni kweli, ila kwa jambo lililotokea ni kubwa sana, kwa sababu hata wewe hata yeye pia hakutegemea kama ipo siku atakuja kumpoteza mtoto au kuja kupoteza ule ujauzito. Huenda malalamiko yako na lawama zako zimempelekea yeye kupindukia katika ulevi na kutokulala nyumbani. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, jaribu kuzungumza naye, ukae naye vizuri, jishushe, hebu jaribu kumuelezea na imani atakuelewa. Alafu pia hebu kwanza naomba usahau kwanza aliyopita, alafu mgange yanayokuja. Mimi na imani mambo yatakuwa sawa. Jaribu kuwa mpole shemeji, ongea naye kwa taratibu, mimi na imani atakuelewa. Ni heri ukavaa viatu vilivyoloa na sio kuoga maji ya baridi.
Shemeji, sidhani kama atanielewa kwa alivyobadilika sasa hivi. Ila sawa, nitajaribu kujishusha, nitajaribu kuongea naye pia. Huenda anaweza akabadilisha maamuzi yake na akanielewa pia. Hata hivyo shemeji yangu mimi sio mkaaji sana, ngoja nikuache, maana najua huko nyumbani hajarudi mpaka sasa hivi, na akirudi yuko pombe tupu. Uwe na kazi njema shemeji yangu.
Naomba nipite.
Winnie, kukupisha nitakupisha upite, lakini naomba uniazime masikio yako kuweza kunisikiliza hichi ninachotaka kukwambia.
Unataka kusema nini?
Nafikiri unafahamu fika ni jinsi gani ninavyokupenda. Tena ninakupenda kwa dhati. Na nimeshatumia kila namna. Nimepambana kadri ya uwezo wangu kuonyesha jinsi gani ninavyokupenda. Lakini kila mara umekuwa ukinikataa. Nifanye kitu gani ili kuweza kuonyesha kwamba mimi nakupenda? Nimepambana kwa ajili yako. Nimetaka hadi kuua kwa sababu yako. Lakini yote hujali. Huyo ni mwanamke wa namna gani? Nikufanyie kipi ili uweze kuona mimi nakupenda? Tafadhali. Mimi ni mwanaume Winnie. Napenda. Na unajua muuni akipenda amependa. Nimetaka kuteketeza mpaka bibi yangu amenikataa kwa sababu yako. Hii yote kwa sababu nakupenda. Nikupende vipi wewe mwanamke? Nifanye kitu gani? Yote nilofanya kwako ni bure. Nini unataka? Nikufanyie kitu gani?
Weni, mpaka imefikia stage mimi najizuia, mpaka natumia mihadarati kwa sababu ya kuzuia hisia zangu kwa ajili yako. Nimefanya kila nia, nimefanya kila juhudi kwa ajili yako. Winnie, tafadhali nihurumie. Mimi muuni nimependa, na hichi ninachokiongea namaanisha tena kutoka ndani ya moyo wangu. Winnie, Winnie, nakupenda baby.
Koma!
Ugwe jimbombo jangu ijikujaga inunu itoro hii ya leo inunu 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 inonile weya. Yani hii ya leo ni nzuri sana, nimeipenda. We bwana mdogo ugwe mtalimbo umelala uo mtalimbo, mtalimbo umelala uo mtalimbo, yani umelala fofofo kama upo kwenye kitanda. Wewe bwana mdogo, wewe bwana mdogo. Nafikiri maneno yangu yameanza kufanya kazi, kwa maana nilimwambia shangazi yako akupeleke mbali kabisa na hichi kijiji, ila kinachoniuma na kunichoma kwenye moyo wangu ni vile bado unaendelea kulandalanda kwenye hizi anga. Sasa leo ngoja nikubonyeze. Eti nani kazima uchawi na nilisema usibonyeze button. Button, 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 G. Aha. HK unarana. Mimi ndo kiwembe mshenyente. Shwa. Kamanda oye ugwe. Jimbombo jangu jikujaga inunu itolo. Mma babitu, mma babitu, mma. Mimi ni mtu wa kazi, huwa nikipewa kazi nafanya kazi, na huwa sipendi Mtu nikampa kazi asifanye kazi vile ninavyohitaji. Wewe nilikupa kazi ya kuhakikisha yule kijana anaondoka kabisa kwenye hichi kijiji na kwenye hii himaya. Umefanya kwa asilimia chache sana, hujafanya kwa 100%. Na namuona bado analandalanda tu mtaani, bado ana hengheng kama vile biriani limekosa mlaji hapa mtaani. Na bila shaka inanibidi nikurahisishie tu safari. Itabidi nikupitishe katika njia ngumu sana ambayo nitampitisha kijana wako. Yaani nakurahisishia safari. Ugwe, wewe nilikupa jina na nilikupa jina la Kuna, na bila shaka huyu mama utakwenda kumkuna. Wewe hujai kunifilisha katika kazi zako.